Gilly Bonny Online TV.
Nchi hii. Na katika sauti hizo za wateja tunapata mambo mengi ambayo sisi kama benki tumeona ni muhimu kuyafanyia kazi, na katika sehemu mojawapo ni katika sehemu ya bima ambapo tunajivunia kuwa sehemu ya wadau wakubwa sana wa bima katika nchi yetu. Benki imekuja na njia tofauti ya kufikisha huduma za bima, kama ambavyo tumeziona kwamba changamoto tunayokutana nayo katika sekta ya bima ni ufikishaji wa huduma pamoja na uelewa, na hayo ndiyo mambo ambayo kwetu tumeona ni ya muhimu kuyafanyia kazi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Katika kusikiliza wateja wetu, tumeamua pamoja na wadau wetu tumeshirikiana na kutengeneza products mbalimbali ambazo zinaweza kuwagusa wateja na watu mbalimbali katika sekta tofauti tofauti. Tunaelewa kwamba product nyingi za bima huwa zinakuja na maneno kidogo magumu magumu ambayo ni magumu kuyaelewa na ni magumu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama wadau wa bima tumeangalia nini mteja anataka kwa kurahisisha bidhaa hizo ili zinapowafikia ziwafikie zikiwa katika hali inayoeleweka, ili tusionekane tena kwamba tunafanya biashara ambayo kidogo haina maelekezo mazuri. So, kwa kushirikiana na wadau wetu tumekuja na package nzuri kwa ajili ya wafanya biashara, sana sana wakandarasi. Wakandarasi ni watu wa muhimu sana katika nchi yetu. Tumeona sehemu nyingi zikiwa zinajengwa, tumeona mabarabara, tumeona madaraja. Changamoto ambazo tunakutana nazo na wakandarasi wengi ni uwezo wa kupata huduma, kupata fedha kuweza kuanzisha hii miradi. Sasa katika kuanzisha hii miradi, wanapokuja benki na kuhitaji kupata at least guarantee kwamba miradi itafanyika, wanapata changamoto mbalimbali. Kushirikiana na wadau wetu tumewatengenezea package ambayo mteja yoyote ambaye ni mkandarasi akipita benki ya CRDB, kutokana na mahusiano tulionayo na wateja wetu, wanaweza wakapata garanti zao kwa haraka na vigezo ambavyo ni rahisi na vinavyowezekanika, pamoja na bima kwa ajili ya miradi. Hii tunaongelea mashine zinazotumika katika miradi, miradi yenyewe na mambo mengine mbalimbali. Hatukuishia hapo, tumekuja pia na vifurushi kwa ajili ya wafanyabiashara. Tunajua wafanyabiashara wengi wanapokuja benki kwetu kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kifedha, wanazitegemea biashara hizi ili katika kuwawezesha wao kurudisha mapato yale ya biashara. Kwa hiyo tumetengeneza kwa kushirikiana na wadau wetu products pekee ambayo ni specific kwa ajili ya wafanyabiashara ambayo inapatikana katika matawi yetu yote ya benki ya CRDB. Hatujaishia hapo tu, tumeenda pia kuangalia Watanzania wa kawaida, mimi na wewe, katika maisha yetu ya kila siku. Nadhani watu wengi tulioko hapa tuna vikundi mbalimbali. Katika hivyo vikundi kuna watu ambao tuna vikundi vya watu tuliosoma nao shule, vikundi vya WhatsApp, vikundi vya maofisini, na tunajua changamoto tunazokutana nazo. Kuna michango mingi tunapokutana na majanga, sana sana tunapoondokewa na watu tunaowapenda, tunajikuta tunatumia muda mwingi kumobilize pesa. Kwa kushirikiana na wadau wetu tumewaletea bima ya vikundi ambayo ina mafao ya kutosha mpaka kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kusupport pale tunapokutana na changamoto mbalimbali za maisha. Kwa hiyo tumesikia sauti ya wadau wetu ambao ni wateja na tumeifanyia kazi. Hatujaishia hapo tu. Benki yetu ina wateja wa kila aina wa sekta mbalimbali. Tumeangalia upande wa wakulima. Wakulima wetu wanakutana na changamoto sana za hali ya hewa, na changamoto hizi si mara nyingi hawajajiandaa, na wakulima wengi ni wa kile kiwango cha chini ambacho Unapojiandaa kuvuna, utegemei hautovuna. Tunaenda tukiwa positive. Kwa hiyo kwa wateja wetu wakulima tumewaandalia package nzuri kabisa ya bima ambayo itaweza kuwapatia fidia pale watakapokutana na changamoto kama mambo ya hali ya hewa, mafuriko, ukame, madawa yakaharibu mimea yao, wadudu, vitu mbalimbali. Na hizi tumeziweka kwa sababu ni maeneo ambayo nchi kama nchi inaipa kipaumbele, na sisi pia tunajitahidi kwenda na mwendo huo kuhakikisha tunagusa maisha ya kila Mtanzania. CRDB ina mambo mengi sana. Kwa upande wa huduma za afya, kuna bima ambayo tumeandaa ambayo unaipata CRDB Bank peke yake. Hii ni kwa ajili ya watu ambao katika vikundi mbalimbali, ambapo itawawezesha kupata uharaka wa kupata huduma katika hospitali ambazo zina viwango kwa ajili ya kuhudumia familia zao. Tumeangalia gharama, ukienda peke yako kununua bima unaikuta kidogo, bima za afya bei kidogo nayo inakuwa imechangamka. Kwa hiyo tumejitahidi kuwaletea bei ambayo inaeleweka, ambayo pia inakupa mafao kwamba ukienda kutibiwa unapata gharama za kutosha mpaka shilingi milioni 3.5. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi kama benki ya CRDB tunajivunia kuwa sauti ya kuwasikiliza wateja na kutoa solution ambazo zinastahili, na inatusaidia pia kuwa wadau wakubwa katika soko la bima. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu. Kuna vitu vingi ambavyo mnaweza mkavipata, kwamba karibuni sana katika benki ya CRDB katika matawi yetu yote muweze kupata hizi huduma za bima, kwa sababu mtakutana na watu ambao ni mahiri, wamefundishwa, watawaelimisha, watapata nafasi ya kukusikiliza na kukupa kile unachokihitaji. Naomba nisiendelee kusema sana, bali naendelea kuwashukuru kwa kuunganika pamoja nasi katika uzinduzi wa kampeni yetu hii. Asanteni sana.
Makofi tafadhali. Maureen, please don't leave the stage. Don't leave the stage. One more round of applause, please. Maureen Majaliwa. Innovation to a whole new level. Na huu
Exactly. And the head of bancassurance. Ningependa kuita wenzako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.